Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia mashindano yameweza kumalizika hapa katika eneo hili la viwanja hivi vya Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, na timu ya TICS imeweza kuibuka mshindi katika matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini mtazamaji, nikukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kimichezo hii leo, ambapo shirika la Reli Tanzania TRC limeweza kuandaa bonanza la kimichezo ambapo taasisi mbalimbali zimeweza kushiriki. Kulikuwa na michezo mingi, michezo mtazamaji ya kukimbia kwa magunia, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya riadha na michezo mbalimbali. Sasa mimi nikupitishe tuweze kushuhudia mtazamaji michezo hii namna ambavyo imeweza kuchezwa, kisha nitarejea katika zoezi la utoaji wa zawadi. Karibu mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji.
Uchukuzi.
Hapo tuko tunapasha. Mtambue uwepo wa katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi Uchukuzi, Dr. Leonard Chamuriho, ambaye atakwenda kutuzindulia mashindano yetu ama michezo yetu. Goli lile la kaskazini mnaliona, goli la kaskazini, tutamuomba golikipa mmoja aende akasimame kwenye goli pale, ambaye najiamini ni golikipa. Alafu Mheshimiwa Dr. Chamuriho atakwenda kupiga penalty kuashiria kwamba uzinduzi wa mashindano yetu umeanza. Tuanze ratiba. Yaani hivi sasa mashindano ndio yanaanza. Wewe bana, namuona Wasafi anajitahidi kidogo. Kuna mtu yuko kule anatembea kama kiberenge. Sisi TRC tuna kiberenge fulani hivi kinatembea kwenye reli. Haya sasa. Wote. Asante.
TMA, Toba Ali Mwalimu kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Mamlaka ya hali ya hewa. Haya, wa pili huyu hapa.
Ambakisa Robert Mwasunga NIT.
NIT, ehe, watatu.
Nyembo kutoka TRC.
TRC watatu. Ehe. Macho moto. Mbona imeenda hiyo? Wewe. Chini huyo. Mshindi ni nani? Jina kamili kutoka wapi?
Huyu wa kwanza unapomuona.
Anaitwa nani? TRC. Haya, TRC wameshika nafasi ya kwanza, anaitwa Cheza kutoka TRC. Kazi kazi, vijana wa uchukuzi mcheze vizuri, anampa tano mwamuzi, lakini pia anasema asante TRC. Mambo mazuri kweli kweli, vijana wa TRC, wahandisi hawa ambao wanatujengea reli ya kisasa ya standard gauge. Mambo yako sawa sawa. Mwambungu popote ulipo unahitajika meza kuu. Haya, mpira umekwisha anza. Cheza kwa uzuri kule TRC. Jezi nambari 11 bado anayo. Kanyang'anywa na jezi namba 24. Uchukuzi unaondoka katika hatari, kamata vizuri golikipa pale. Kamata vizuri, anapiga mbele mpira juu juu kule sasa. Hakuna mtu wa TRC. Anakimbilia kule nani yule? Yule ni Shadrack Maua. Anagonga kwa uzuri kule kwa golikipa, anakamata. Cheza kwa jezi namba 28, atoa nje inakuwa nini? Kona ile. Anafinya ile, anageuka, wanakataa. Bado TRC wanakataa. Wanayo. Cheza kwa uzuri kule, lakini hakuna mtu. Anakimbilia kule nani yule? Jezi nambari 2 mgongoni. Tisha huku, lakini bado anayo. Anatoa nje inakuwa nini? Mwamuzi anasema inakuwa ni kona ile. Wachezaji mnaitwa huku, njooni huku. Wachezaji njooni huku, njooni kwenye shangwe huku. Mnaitwa huku na kamati yenu ya ufundi. Kamati yenu ya ufundi nawaita huku.
Uchukuzi mnainua mikono kama kawaida yetu. Nikisema shika kamba, ina maana mnashika kamba, sio kuvuta. Sawa? Tuna seti hapa. Hii haitakiwi kwenda huku wala huku. Ikiwa katikati, mimi naruhusu mnaanza kuvuta. Ukiambiwa shika kamba, shika kamba, usivute. Tumeelewana? Hapo baadaye ndio nitakwambia vuta, kwa sababu hatuna filimbi. Sawa? Tukae kwenye mchezo, tunaanza. Uchukuzi mikono juu. TRC mikono juu. Shika kamba. Shika kamba.
Vuta sasa. Wewe kaza, kaza, unaweza, kaza. Kaza. Usikubali, kaza, kaza, kaza. Wameshinda uchukuzi bwana. Kazi. Twende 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 kazi. Ngoma draw, eh? Ngoma draw, ngoma draw, ngoma draw, ngoma draw. Nimeiona hiyo ngoma draw. Haya ndio mambo ambayo kwa kweli kidogo unaizungumza ambao inabidi tufuate. Safi kabisa. Baada ya hapo tutapiga picha pamoja. Alafu baada ya hapo goma linakwenda kuanza. Kona nyingine. Bado dakika moja tayari, eh? Dakika moja bado. Bado dakika chache. Imeisha hiyo. Imeisha. Ngoma draw, ngoma draw. Wameshinda huku. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, haya ni mashindano ambayo ama bonanza ambayo limeandaliwa na shirika la Reli Tanzania TRC likiwa chini pia ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, ambapo pia tumepata mgeni rasmi katibu mkuu Dr. Leonard Chamuriho ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, sekta ya uchukuzi, ambao kwa pamoja wamekuja kushiriki kwenye bonanza hili. Sasa ni kuleta katika zoezi la utoaji wa zawadi ambapo washindi wamepatikana. Mtazamaji, karibu shuhudie.
Ni ajira, fursa.
Kwa wafanyakazi kwetu, ukiacha kuwa na uwezo wa kiakili wa kufikiri, lakini vile vile physical unatakiwa strong, kutokana na majukumu tulionayo tuliopewa ya kitaifa na tunasimamia kwa niaba ya serikali. Kwa kuwa na akili tu haitoshi, lakini lazima kuwa na physical ile kwamba ukitoka hapa unaweza ukajikuta tena nipigia simu na nikuta niko Morogoro au niko Dodoma ukagua site. Ndio kazi tunayoifanya. Kwa hiyo ni pamoja kwamba ni sehemu ya kujuana kama wafanyakazi, lakini na wenzetu wa private sector, wa Wasafi TV, watu wa TICS, lakini vivyo kama nilivyosema ni sehemu ambayo inatujenga kiakili na kiafya, ambao nafikiri kwa serikali inahitaji sana. Kwa sababu wafanyakazi asipokuwa na afya hata uzalishaji unakuwa haupo. Lakini vivyo kuna matumizi mengine makubwa ya kutibu. Sasa badala ya kutibu basi watu wawe na afya. Sisi TRC kama mwenyekiti alivyozungumza, mambo ya mchezo hatuko nyuma sana. Pale katikati tuliyumba yumba sana, lakini kwa wale ambao wana umri kidogo wanajua tulikuwa na timu yetu inaitwa Morogoro Leli. Leli Morogoro. Ilikuwa kiboko ya vigogo. Kulikuwa na watu wanaitwa Mbuyu Yondani. Walikuwepo huko. Kwa hiyo sisi sio wageni sana kwenye mchezo. Nafikiri sasa tunarudi sasa. Na msije mkashangaa timu ya Leli ikarudi tena.
Hivyo hata katika mabaraza yetu ya wafanyakazi tuwe tunaweka ajenda ya kujadili michezo, mafanikio yake, changamoto yake na jinsi gani inavyoweza kuongeza ari katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Hivyo viongozi wenzangu, changamoto ambazo zimewasilishwa, kwa mfano baadhi ya taasisi kushindwa kuchangia mahitaji ya timu, naomba mkaangalie vizuri huko, mjipapase ili tuweze tusiwakatishe tamaa wachezaji wetu. Mmeona jinsi gani hapa wanavyojituma, na wakati mwingine tunasema wale inawezekana walikosa mazoezi kidogo. Sasa hayo mazoezi ni pamoja na nyinyi kuwahudumia, lakini vile vile na kuwasafirisha kule wanakotakiwa kwenda. Changamoto hii nayo tuwaondolee, ili kuondolee misongo, ili waone kama na sisi tunawajali. Wao watatumia nguvu zao na sisi tutumie basi hizo rasilimali zingine. Wakiwa kambini, tuhakikishe kwamba mambo yao yanakwenda vizuri, tusiwacheleweshe huduma ili wasikwame.
Karibuni sana. Uchukuzi.
Haya, zawadi hiyo inakwenda kwa mwamuzi ambaye imeonekana ni superwoman kwa sababu amefanya kazi nzuri katika zoezi la uchezeshaji mpira. Katibu mkuu anamkabidhi zawadi safi kabisa, tukio zuri, anampa na mkono. Wow, shangwe kama lote. Kapteni huyo wa mwisho kupokea hilo kombe, kapteni huyo wa mwisho mwisho kabisa kupokea hilo kombe. Timu ya uchukuzi hiyo wameifunga TRC 9-1. Hehe. Makofi mazuri sasa, anapewa kikombe safi kabisa. Wewe nafasi ya pili si hapa. Safi kabisa. Si mchezo. Safi. Haya, mwakani mjiandae. Nafasi ya pili Siaba, hatua moja nzuri sana. Tena huyo ndo alipeleka TRC finali, Joseph alifunga magoli mawili, ndio captain ambaye anapewa na kikombe. Joseph kaipeleka TRC finali, alifunga magoli mawili mwenyewe. Safi kabisa Joseph. Asante wote mabingwa wa mpira wa miguu bonanza la TRC.
Hilo ni shangwe la washindi kama ambavyo unashuhudia washindi kutoka TRC ambao wamepata nafasi ya pili, TRC upande wa netball kina dada, mara baada ya kufungwa na vijana wa uchukuzi. TRC wameshika nafasi ya pili kama ambavyo unashangilia. Shangwe ni kama lote mtazamaji, namna ambavyo unashuhudia wamepata kikombe kwa kushika nafasi ya pili, wanashangilia kweli kweli. Unaweza kaona hapa namna ambavyo watu wamejiachia kweli kweli. Lakini pia unaweza kaona timu ya wanaume hii mtazamaji ya TRC imeshika nafasi ya pili ikiwa na kikombe chao. Wameshika nafasi ya pili katika mpira wa miguu ni TRC. Sasa na kuleta upande wa mabingwa. Karibu mtazamaji, upande wa mabingwa. Upande wa mabingwa kama ambavyo unashuhudia ni shangwe kama lote. Hawa ndio wameshika nafasi ya kwanza katika mpira wa miguu na hiki ndio kikombe mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia.
Tixi! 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 Tixi!
Go go go! Ale. Basi mtazamaji, nakushukuru sana mtazamaji. Hao ni wachezaji wa timu ya TICS ambao wameshangilia ushindi wao ambao wameupata mara baada ya kuwafunga TRC kwa mikwaju ya penalty katika uwanja ambao umekamilika hapa katika uwanja wa Chang'ombe. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.